Kwa Mwanazbiri ambaye ni mfuatiliaji mzuri, Juma ana miaka 6 akiwa anafanya kazi chini ya WCB. Kumbukeni aliwaambia kwamba aliletwa na Harmonize kipindi kile then akaendelea. Umepata nafasi ya kwenda home?
Mimi naendaga nyumbani, si nyumbani. Mimi naendaga salimia wazazi wangu hivyo. Narudi naendelea na majukumu ya watu hapa.
Walisha kusema vibaya labda, mbona unamwacha mdogo wako bwana baadaye ya kwenda kumsupport?
Hiyo ipo. Unajua bwana, kuna vitu binadamu inabidi ajue. Mfano wewe umekaa mtaani, sio? Kaka yako ana kazi au mdogo wako ana kazi. Wewe uko mtaani, amekutafutia kazi. Yeye anafanya hapo kazi. Ukafanya kazi. Ashakutoa kwenye majukumu ya kumtegemea yule yeye.
Yeah, sure.
Kwa hiyo unabidi kama ameshakupa kazi, wewe unabidi ujiendeleze wewe mwenyewe, maisha yako yaende.
Yeah.
Kwa hiyo pale ishakusaidia.
Yeah, sure.
Kwa mfano alivyo yeye, mimi ashanisaidia, nimepata kazi na nafanya kazi mpaka sasa hivi. Kwa hiyo sio mtu yeye wa kunungunika, sio mradi mimi anapokuwepo yeye na yeye mimi niwepo, kitu ambacho hakipo. Undugu tabaki kuwa ndugu, kama ni mdogo wangu na mdogo wangu kweli kweli. Unaona, kwa hiyo inabidi hivyo vitu simple tu.
Unaachana navyo.
Yani mtu unaachana navyo. Mimi nafanya kazi, mradi mimi nafanya kazi kwa uweledi, nafanya kazi za watu. Unajua kufanya kazi kwa mtu miaka 6 mpaka sasa hivi uko hapa.
Umeaminika mzee wangu.
Yani umeaminika sana. Kwa hiyo ni vitu ambavyo ni vya kawaida. Ni vitu vya kawaida.
Sawa, kwa sasa hivi najua tuna target zetu pia na sisi. Miaka 6 sio kitoto mzee wangu.
Yeah.
Miaka 5 ijayo au 6 mingine ijayo tutegemee kukuona wapi ama kwa mfumo gani pia?
Unajua hamna, sio parefu.
Au nimeenda parefu?
Miaka 6 ni mingi kiukweli, ila katika mambo yangu mimi ninayofanya na kazi zangu ninazozifanya, of course kuna hatua fulani ninayo. Kuna hatua fulani ninayo, hatua fulani ninayo ambayo hata mimi inaniridhisha mpaka sasa hivi. Unajua sehemu kama hakuna maslahi, miaka 6 huwezi kukaa sehemu.
Uweze kustahimili.
Huwezi kustahimili kitu ambacho hakipo, ila alhamdulillah namshukuru Mwenyezi Mungu mpaka nilipo hapa naishi vizuri, silii njaa, maisha yangu yanaenda vizuri, namshukuru Mungu.
Ndoto zako za kuwa dereva wakati unakuja zilianza ukiwa home kijijini ama zilianzia papa Dar?
Napokusema dereva, mimi dereva kabisa. Mimi ni dereva kabisa. Yaani sio kwamba yani mimi ni dereva kabisa.
So yule ambaye ameitwa na mshikaji aka unaingiza
Yaani mimi ni dereva kabisa. Yaani ninapokuambia mimi ni dereva kabisa kwamba mimi unaponiweka town hapa nazunguka hivi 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 hivi. Yaani kama unanionea. Yaani mimi nataka zile
kazi za kueleweka ndefu.
yani ndefu.
Kwa hiyo masafa ndo makuu.
Kwa mfano juzi hapa nimerudi kwenye tour kama unavyoona hapa.
Yes.
Nimerudi kwenye tour, tumepiga mikoa kama 9 hivi.
Bwana.
Yaani gari ina kilomita nyingi. Usinielewa. Kwa hiyo ukishamuona dereva anapiga mikoa 9 si mchezo. Si umenielewa sijui. Kwa hiyo mimi dereva kabisa. Yaani dereva ambaye mwenye akili zangu timamu, najitambua na nimesomea vizuri udereva. Yaani niko fresh yani. Yaani
Ngoja nikuulize swali ambalo sasa hili ni la kidereva, mimi naweza nisilijibu vizuri, ila wewe najua utalijibu. Dereva ambaye anapiga masafa marefu, kwa mfano hawa wa magari yanayoenda mikoani na hawa ambao wanapiga ruti za hapa Dar es Salaam, utofauti wao sana sana unakuwa wapi?
tofauti ni mkubwa sana. Ili uamini, wewe chukua gari, dereva anazunguka hapa mtaani Dar es Salaam, alafu mwambie bwana mimi nipigie tu Mwanza.
Shughuli yake ni pevu.
Hata Morogoro toboe naye.
Bwana.
Na kazi ya udereva ni usiku si mchana. Yeah.
Okay. Bwana.
Yani wewe mtu mtoe hapo bwana, wewe si dereva. Tuondoke, tutoke saa 11 moja hapa jioni tuanze tu Mwanza. Kifika tu Msamvu hapa shasinzia shakutupa huko. Kwa hiyo mimi napiga, yani napiga wewe aliamsha tu ingekuwa saa 6 saa ngapi, mimi nalimwaga. Namwaga moto fresh, narudi salama, yani fresh, nishazoea. Yani kama unavyoniona kama nilivyo hapa da, kama nasinzia sinzia tu. Lakini ukisema bwana twende Mwanza, twende si Bukoba huko.
Ndo mambo yanaenda.
Yani hivyo.
Sawa.
By the way, nikuhamishe huko. Najua ni shabiki mzuri wa mziki, lakini pia ni shabiki mzuri wa mambo mengine. Tukiachana na mziki, kwa sababu hapa Wasafi pia wanapiga ngoma sana. Tukiachana na mziki kabisa, kipi kitu kingine ambacho unakishabikia hasa?
Ndugu yangu, mimi ni mnyama.
Simba.
Mnyama yani Simba, yani niue leo niue kesho.
Mpira.
Yani uniambii chochote. Na watu wanajua kwamba kuna mtu anaumia kuliko maelezo. Hata mimi mwenyewe aumie kama unavyoumia mimi.
Brother, labda umeniwahi kidogo. Nataka nizungumzie uhalisia. Simba umeweza kuishabikia naweza tuka flashback kipindi gani?
Mi Simba toka huku na miaka mingi sana, kama na miaka 12 toka Uswahilini.
Toka nyumbani nini?
Hata Uswahilini ukiuliza kijiji chetu kinaitwa Mauta. Mauta ukiwauliza kuna mwanangu mmoja anaitwa Samata. Kama mdogo anaitwa Samata.
Mauta huko.
Yaani ukimuuliza huyu kwamba kuna mwamba anaitwa Juma Msafi vipi? Timu yake hapa atakwambia yani yule Simba lialia, yani hujawahi, yani yule ni lialia hujawahi kuona.
Sasa mzee wa Simba.
Yaani kwamba watu ambao nikishinda kwa watu wanajifungia ndani, wanajua kabisa shughuli yangu. Kwa hiyo na wakinifunga mimi huwa najificha, naweza hata kuhama kijijini kienda kijiji kingine.
Au sio?
Kwa hiyo mimi bwana shabiki mzuri wa Simba sana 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 sana.
Sasa ndugu yangu, tumeona pia kuna mambo mengi yanaendelea kwenye issue ya uchezaji, timu na mambo mengine. Mechi ya juzi vipi kwanza?
Unajua mpira ni mchezo wa kikatili sana. Mpira ni mchezo wa kikatili. Ninapozungumza ni mchezo wa kikatili ni kwamba sisi juzi walituwini kweli kweli.
Tunakubali.
Tunakubali, hakuna wa kulaumiwa hata kama kocha amefukuzwa, lakini issue sio kocha. Kuna vitu pale vinaendelea. Issue sio kocha. Issue sio kocha kabisa, amefukuza tu akitafuta tu sehemu ya kumfia mtu, lakini issue sio kocha.
Unahisi kuna hujuma zinaendelea pale Msimbazi?
Pale kuna hujuma zinaendelea kwa sababu huwezi kuniaminisha mimi Phil mweke nje. Hicho ambacho kitu ambacho huo ni uongo. Yaani uniambie kabisa. Na naamini hata yule Manula hajampanga kocha.
Hajampanga kocha. Kwamba yeye mwenyewe anaweza kawa anajua mchezo.
Anajua mchezo kuna mtu inawezekana pale kamwambia bwana huyu lazima acheze kwenye hii dabi. Kwa hiyo sisi tuliwiniwa ile siku. Kwa hiyo kwa mfano ilivyo mimi ni mshabiki wa kweli wa Simba. Naona shapita kwangu mimi. Tunaganga jaa kwa sababu yeye anaongoza ila aongozi kwamba yeye mimi nakuwa na mechi mkononi.
Yeah.
Ushanielewa sijui. Kwa hiyo mimi tu juhudi zangu najipangaje nafikia yule mtu. Kwa hiyo hivi vitu vipo, hiyo vitu vipo kabisa. Wewe hali halisi jana wewe mwenyewe umeona watu wamecheza game, unaona kule Tanga.
Kwa mbinde sana.
Kwa hiyo hivi unajua mpira wa Simba na Yanga una mambo mengi sana. Hiyo yani mpira inakuwa
Lakini Juma mechi, lakini mpira si unadunda bwana.
unajua mpira wa Simba na Yanga una mambo mengi. Mashabiki inabidi tuelewe hivyo. Unaona mpira wa Simba na Yanga una mambo mengi. Kwa hiyo mpira unaanza kuchezeka nje kabla ya uwanjani. Unaona kwamba ulianza kuchezeka wapi pale, mara ameingilia huku, ametokea huku, ametokea huku. Ni kwa ni hali ya kawaida, unaona. Kwa hiyo leo mechi ziko nyingi.
Mwanazibia nadhani unamuelewa kama wewe ni shabiki pia wa Yanga au Simba.
Nani?
Huyu nadhani anayekutazama anaelewa vizuri.
Yani anaelewa. Kwani unafikiri kuna mtu asiyoelewa? Unajua ukiwa mshabiki wa ukweli, kweli kulia tumelia.
Mbona kama mnalia sana?
Unajua kwa timu ilivyo kwa Simba kufungwa goli 5 ni kitu ambacho mtu lazima kidogo kichwa chake lazima
Jiulize.
yani kiwe tofauti. Kwa hiyo unabidi ukubali bwana, mtani kakufunga hamna namna. Wewe si umempiga goli 2 tu juzi juzi tu.
Yeah.
Umeona? Kwa hiyo ni hali ya kawaida, unaona. Kwanza ni mwanzoni huu mechi bado hao wametangulia. Kwa mfano leo ukishinda unakuwa na pointi ngapi? Umeelewa? Bado nafikia na yeye anakuwa mchezo ametangulia mmoja. Kwa hiyo jinsi wewe kwamba bwana unafanyaje ili umfikie Yeah.
Sawa, kwa upande wako unazungumzaje kati ya hizo timu mbili, kati ya Simba na Yanga, ipi ni timu ambayo iko kwenye form?
Kwa sasa hivi mimi siwezi kukuambia kwamba Yanga ipo kwenye fomu kwa sababu Simba ni timu lidude likubwa ambalo hata watu tumefungwa 5, watu wengine wamechanganyikiwa. Umenielewa sijui. Kwa hiyo kifupi mimi tunaweza kuniambia Simba hata kwenye CAF FIFA huko nielewa kwamba Simba ni timu kubwa Tanzania. Hata ukiona wakitoa chati zao nakuja Simba yumo. Yuko nafasi ya ngapi? Hivi.
Mwanazibini, nadhani umesikiliza eh? Yaani huku nahisi ameiva zaidi kuliko hata sehemu zingine zote. By the way, mimi naomba kwanza nikushukuru kwa kutupa ya time ya kuweza kupiga story, tumepiga piga za hapa na pale.
Mimi nashukuru sana. Nashukuru sana kuja kunihoji hivyo.
Lakini wakati tunamalizia, najua unamjua mdogo wako pia kidogo. Juzi tumesikia kwamba kuna milioni 7 hivi bilioni 7 hazioni, anataka naye afungue redio. Unamjua vizuri. Ile kauli ilikuwa ni ya kweli?
Wewe rudia clip alafu iangalie. Alafu fungua mawani kama unaweza ukafungua yale mawani. Mawani si unavaa? Ila chunguza vizuri alafu weka duara pale kwenye mawani upande mmoja wa kulia.
Kwa kweli.
Alafu angalia anaongea, alafu nafsi yake inamsuta kwamba wewe hiki kitu sio cha kweli. Wewe chukua ile clip alafu uiangalie.
Mwanazibiro, hebu naomba tuiangalie hii clip.
Ile clip ile sikavaa track nyekundu anaongea. Ichukue ile clip vizuri anavyoongea. Alafu tazama kwenye jicho la upande wa kulia. Kwenye jicho la kulia jinsi alivyo anavyoongea, alafu anaangalia lile jicho. Alafu utaniambia kwamba huyu hayupo serious. Umeshanielewa sijui. Yaani ile clip itafute wewe. Yaani itafute sipo. Alafu iangalie hivi ile clip. Alafu utakuja kuniambia.
Kama ni kweli ama sio kweli.
Kwa hiyo kuna vitu vingine inabidi uwe serious. Yaani kuna vitu vingine unabidi uwe serious. Mtu akishakwambia hivyo, bwana kuna issue imetokea hivi hivi hivi. Swala mbona liko wazi, watu wanalijua hilo.
Tukija kwenye uhalisia, tuachane na hayo mambo. Ana uwezo kumiliki ama kuwa na pesa ambaye inafika kiwango kile?
Sijui, ila unajua bwana, hela bwana zina siri kubwa sana. Hela zinakuwa na siri kubwa. Mtu unaweza ukamwona yupo vile akawa na hela kabisa. Kuna ile akawa na hela. Kwa hiyo hela ina siri nyingi. Hela ina siri nyingi, lakini bilioni, lakini unaweza ukajaji, unatokana na mtu wenyewe inakuwaje.
Kwa hatutakiwi kujaji sana.
Masichukulie kawaida bilioni 7.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV.